Kama huyo ndani ya CCM Kirumba, pengine matokeo gani ambayo mnatazamia wana Geita?
Kwa sisi kwa mipango tulionayo, lengo letu sisi ni kukaa nafasi ya tatu, ya nne. Kwa siku ya leo kiukweli Simba tusamee, tuko nyumbani, tutatumia vizuri uwanja wa nyumbani na tunahitaji pointi 3 kutoka kwa Simba.
Na Geita Gold hii unaiona ikienda kutoa upinzani na ubabe mbele ya Simba?
Hii Geita Gold ni ya moto sana. Nadhani mechi ya kwanza watu waliona na leo tunarudia yale yale. Nadhani leo itakuwa ya moto zaidi kuliko vile.
Pengine kuwemo kwenye dimba ambalo lizoea wenu wa nyumbani official, lakini leo hii pengine uone kwamba inahatarisha nafasi yenu ya kujidai kama mnavyokuwa kwenye uwanja wa nyumbani.
Na kwanza ni kukanushe kwenye swala la ugeni. Sisi sio wageni, huu uwanja ndio umetupandisha ligi kuu, huu Nyamagana, Geita ni nyumbani, huu ni mkoa wetu wa zamani. Kwa hiyo hiki kiwanja tunakijua vizuri. Tunategemea kupata matokeo mazuri sana kutoka kwa Simba.
Kuna mchezaji tishio ambaye unaweza ukajinasibu kwamba Simba leo lazima wakione cha moto?
Ni wataje wawili tu ambao hamna asiyewajua. Kuna George Mpole, kuna Daniel Lianga.
Ndio.
Nadhani hao wanatosha kabisa kuwa tayari muhimili wa Geita Gold.
Wanatosha kwenda kuididimiza kabisa.
Kabisa, 100% yani.
Na maana Simba pamoja na uimara wote ilionao, lakini uone kama ikienda kufurukuta mbele ya Geita.
Yaani Geita Gold kwa msimu huu jinsi tulivyopanda wa moto na tunamaliza wa moto kama tulivyomaliza. Kwanza hapa tu tunavyoongea mimi na wewe. Sawa, sisi ni mabingwa wa ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Sawa, kwenda ligi kuu.
Ndio.
Unaona? Na sasa hivi tuko wa moto. Jana tu Azam kajikongoja kafanya yake, lakini sisi leo tunategemea tumpige Simba ili turudi pale kwenye nafasi yetu.
Mpaka sasa hivi Simba kapasuka ngapi? Mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi kapasuka 2 na kosa kosa 3.
2-0.
Ina maana zilikuwa 5 hizo.